Mwanamke akizungumza kauli hizi tano, mpini ukiwa ndani ya kinu, fuata anachokizungumza apate raha, epuka kuwa poyoyo kwa hilo. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yoyote anapozungumza kauli, muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua, kwa kuzungumza hizi kauli tano, ni kwamba hakikisha unafuata kile ambacho amekizungumza ili aweze kusisimka zaidi na aweze kupata raha zaidi. Na ni muhimu sana kujua kwamba hizi kauli huwa anamaanisha kile ambacho anakisema mwanamke muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua. Kwa hiyo hakikisha unafuata hizi kauli ambazo mwanamke atazizungumza wakati unapokuwa unafanya faragha. Kauli ya kwanza, usichomoe Bwana Isaac, hata kama umekojoa acha. Inahusu akina sisi ambao ukikojoa bado duru inakuwa na stamina ya kusimama. Hili jambo kwa asilimia kubwa anaweza wale wasiokunywa vilevi au wasiopiga kila manzi. Nikukumbushe pia wanaopiga nyeto ambazo zinafaa. Kwa hiyo kama mwanaume atazungumza kwamba hata kama umekojoa acha dudu ikae ndani, ni kwamba mwanamke anataka ufanye hicho ili aweze kusisimka zaidi. Na pia kauli ya pili, hapo hapo sugua hivyo hivyo unapata raha. Mwanamke huzungumza hivyo pale mwanaume anapokuwa anazungusha kiuno hivyo, akizungumza anamaanisha usiache. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa kuendelea kupampu au kuzungusha kiuno ili aweze kusisimka zaidi. Na pia namba tatu, gusa hapa hapo usiache, jamani napata raha. Uwi hapa mwanamke hutoa kauli hii ukiwa umeingiza kidole kwenye kitumbua na kusugua vizuri A-spot. Kwa hiyo ukiona mwanamke anazungumza hii kauli, ni kwamba hakikisha unaendelea kufanya hivyo ulivyokuwa unafanya ili aendelee kusisimka zaidi. Na pia namba tatu, ingiza yote bwana, ni tamu jamani, ingiza kweli yote mpaka breki ziwe pumbu. Hakikisha mwanamke akikwambia ingiza yote, ingiza yote mpaka breki ziwe pumbu, kwa sababu ni kwamba mwanamke anakuwa anasisimka zaidi. Na pia kauli nyingine, pampu na nisugue hivyo hivyo kiseme jamani napata raha, huyu Isaac wangu unajua. Akisema hivyo fanya zaidi mpaka uone anakuita majina ambayo mengine ni ya Kispanyola. Hii ni kwamba mwanamke anakuwa anasisimka zaidi. Kwa hiyo hakikisha usidharau hiyo kauli ya mwanamke anapokuwa anazungumza. Mwanamke anapozungumza kauli fulani, mpini unapokuwa ndani ya kinu, ni kwamba anakuwa anataka ukazie hapo hapo ili asisimke zaidi. Jifunze, acha upoyoyo. Kumbuka unaweza kupata chombezo ya chanzo ni house girl kwa shilingi 2500. Ni cheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36 ili uweze kujifunza kupitia chombezo za kufanya mapenzi ili uweze kujifunza zaidi. Mwanamke anapozungumza kauli fulani, mpini unapokuwa ndani ya kinu, ni kwamba anakuwa anataka ukazie hapo hapo ili asisimke zaidi. Jifunze, acha upoyoyo. Na unaweza kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Unaweza kunicheki DM, na pia kama unahitaji kupata video za kufanya mapenzi unaweza kunicheki DM ili uweze kujifunza zaidi. Na unaweza kunicheki kwa namba 0713728736 na utajifunza.